السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwanza tunazitoa shukurani za dhati kwa viongozi wa masjid kwa kutukaribisha ili tuhudhurie tukumbushane maneno yake Allah tabaraka wa taala. Na haya tu yametokea baada ya kumaliza mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo baada ya kumaliza mwezi huu wa baraka, tunarudi kwenye visomo vyetu vya kuleana kiakida, vya kuleana kitauhid. Nitakuombeni katika kisomo chetu hiki, na uoga ya kuwa usingizi utakuwa mwingi sana, na uoga kwamba watu wengi watasinzia, na uoga kabisa. Ni sehemu tofauti nishatembelea, kuna visomo vikizungumzwa, ima panaweza pakatokea tokeo darasa likasimama ghafla tu, panatokea mtafaruku na nini, watu wanakimbia, darasa linasimama. Na kama halikusimama, Basi usishangai nusu ya wasikilizaji au zaidi wakawa katika usingizi, kiasi ambacho mtu hata akifika nyumbani akaulizwa kisomo kilichotolewa walizungumza nini, na mimi nilisikia toka usingizi, akanipitia tu, nimeshtuka, wako wanaomba dua na uoga sana kwa hichi kisomo. Allah tunamwomba tuhifadhi. Kisha jambo lingine, hapa kutokea mtafaruku, watu darasa likasimama au watu hawakusinzia, kuna hoja zitaanza kujengeka akilini mwako, halafu ulikuja ulisahau kuacha wamepanga mambo nyumbani vizuri. Utamwona mtu tu ghafla anasimama huyo anakwenda, yani pata kujia habari tu, au usishangai ikaingia message msimu yako, shangazi anakuita. Yani patakuwa mauzauza mengi tu, kwa kuwa mpinzani wetu wa jadi, adui yetu namba moja, visomo hivyo huwa havikubali kabisa. Na kuna visomo ambavyo ye mwenyewe anaamsha watu pakiwa visomo vile vya vichekesho, atahiyatu, mtoto wa watu, kiato cha watu, watu kwe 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 kwe. Ye mwenyewe sheitani anaenda kuamsha, sikiliza mambo huko. Na mtu akitoka hapa darasani anafika nyumbani, ndio cha kwanza, baba fulani, nimekuja na bebelea ambavyo tumecheka. Astaghfirullah. Yaani umetoka nyumbani kuja hapa kuja kucheka. Kwa hivyo tujikaze jamani, tuzoee visomo vya imani yetu, bado hatujavizoea. Kwa hivyo leo nitapenda, hakuna kipya, lakini ni ukumbusho tu. Tutazungumzia kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Na ili neno nitaanza kwanza kusafisha, tuliondolee mchezo. Leo kuna watu wamelichukua kama vile ni kakibwagizo hivi, mtu anafika mbele ya watu la ilaha, wengine wanatikia illa Allah illa Allah. Islam, huu ni mchezo. Yaani shahada tumeikata vipande vingapi? Viwili. Huyu mwenye kwanza yeye anachukua sehemu ya kukataa, anakataa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa, hakuna hata Allah hayupo, anakataa hakuna kuabudiwa, la ilaha, hakuna. Na wengine wanaitikia illa Allah, yuko ni Allah, lakini na mizimu na yenyewe haina tatizo, na Bwana Yesu hamna shida, na madaimoni hamna tatizo. Kwa kuwa hawa, huyu wa kwanza amekataa bila kuthibitisha, na wa pili amethibitisha bila kukataa. Kwa hivyo tunatakiwa sisi tukatae, kisha tufanyeje? Tuthibitishe. Tunakataa hakuna yeyote anayestahili kuabudiwa, hakuna yeyote anayestahili kufanyiwa ibada, alafu ibada hiyo tunairejesha kwa mwenye nayo ambaye ni nani? Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah. Ndio wanachuoni wakatuambia hili neno limebeba maneno mawili, nafyun wa ithbatun. Kuna kukataa halafu inakuja kuthibitisha, na ndio nguzo zake mbili hizo. Usichukui moja tu. Akikuja mtu akamwambia la ilaha, anzia kwenye ameanzia, anza la ilaha illa Allah umalizie. Kwa hivyo ni neno muhimu sana, kalimatul Islam. Katika Uislamu ndio neno letu la kwanza hii, wa miftahu dari salam, na ndio ufunguo wa nyumba ya peponi, nyumba ya pepo, ufunguo wa peponi ni hili neno hili la ilaha illa Allah, ndio ufunguo wa nyumba ya amani. Wa bara'atun minashirki, na ndio ni neno ambalo lenye nguvu ya kututenga mbali sisi Na kutuweka mbali na ushirikina. Wanajatun minan nar, na ndio neno lenye kututenga mbali na moto wa Jahannam. Wa maanahu al-imanu biwahdaniyati llahi azza wa jalla fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifatihi. Maana yake ndio ile imani ya kuamini kwanza uwepo wa Allah na upweke wa Allah. Allah yupo na ni wa pekee. Kisha unamwamini katika zile njia tatu amezungumza shekhe wangu jazahullahu khaira, kumkubali, kumpwekesha Allah katika ubwana wake, katika utendaji wake kazi kwenye rububia. Kisha na hiyo inachukua vitu vya karibu, inachukua al-khalq, uumbaji wake Allah. Kisha inachukua kwamba Allah yeye ndiye ambaye atadbir, mwendeshaji wa kila jambo. Kisha inachukua almulku, na yeye ndiye mfalme wa wafalme, Allah tabaraka wa taala. Mpwekeshe Allah kwa hilo. Kisha kwenye uluhiyatihi, kwenye uungu wake, ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah peke yake. Na hii ndiyo inabeba tauhidi, hii inabeba ili neno. Ukisema la ilaha illa Allah, ndio unakuwa umekusudia kwenye tauhid al-uluhiyya. Kisha na kumpwekesha Allah vile vile kwenye majina yake kadhalika na sifa zake Allahu tabaraka wa taala. Kisha wajua Allah tabaraka wa taala, kwa hili neno hili ndiye Allah tabaraka wa taala aliwaagiza mitume. Hili neno la la ilaha illa Allah ambalo watu leo wamelichukua ni mfano wa kaswida, na hasa kina mama wengi maskini, mpaka imefikia hata kwenye vikao watu wanaanza kuimba siku hizi. Hey, jamani, tumekuwa wakizwa la ilaha illa Allah, la ilaha, vitu gani, vitu gani jamani? Ndio maana tunakumbushana kila siku, imani lazima ishindikizwe na elimu. Imani ikenda bila elimu, mtazua vitu vingi tu, mtazua mambo mengi. Tuchunge hili neno, ndio neno nambari moja kabisa, neno la la ilaha illa Allah. Nabii wa Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anamwomba Allah na kuomba Allah, nipe neno ambalo nikitaka kukuomba niyo nalitumia. Allah akamwambia Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mtume Musa akashangaa, akamwambia Ilahi, kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote hili neno wanalisema, watu wote nao watoto wanalisema, kama kwamba anataka neno lake special yeye mwenyewe. Allah akaona Mtume Musa, mbona umeenda mbali? Akamwambia, laiti hilo neno tulichukue, hilo neno ambalo wewe hautaki, unataka nikupe lingine, tulichukua tuliweke kwenye mzani, sahani la kwanza, kisha tuchukue mbingu zote saba na vilivyomo kumtoa Allah, na ardhi zote saba na vilivyomo tuweke kwenye sahani la pili, malat bihinna la ilaha illa Allah. Elewa wewe Musa, neno la ilaha illa Allah litakuwa na uzito kushinda hivyo vyote. Ili neno dada zangu, neno ndugu zangu, sio mchezo, sio mchezo kabisa, na sio neno tu la kuimba tu, watu wanaimba wanaburudika eti tayari. Kwa hivyo mitume wametumwa kwa ajili ya hili neno. Jihad, kama mlisikia maswahaba walitoa nafsi zao. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani meno kinywani hayaenei, amepasuliwa kwa ajili ya hili neno. Kama vitabu viliteremshwa kwa ajili ya hili neno, si mchezo. Kisomo changu leo nakusudia nizungumzie adraru ashirk, madhara ya shirki. Mko tayari kupokea jamani, eh?
Wewe kila mmoja mseme jirani yako hajalala, mtizame, mtizame jirani, tizama jirani yako tu, hajalala. Ya Rabbi, mmeanza kuyaona eh? Ndo tungali mwanzo tu, hatujaingia mkisomo hapa. Niko naandaa mazingira tayari, watu wanaanza kuyumba, maana hapa tayari bukadogo bumeshaingia, bukadogo bumeshatambaa humu. Kapteni wao anawaambia turabangamiwe, tumevamiwa jamani, hange hicho kisomo hicho. Kwa nini? Kwa kuwa ni kisomo ambacho ukidumbukia ndani ya mtego wa sheitani katika madhara, ukidumbukia ndani ya shirki, sheitani vingine vyote anakuachaga vyote, afa anakufanya mcha Mungu. Watu wengi, mama fulani kabla ya adhana ameshatoa birika yuko natawadha, mcheza mizuka huyo. Sheitani ndo anakupa maweza, mama adhana, mama tawadha, maka anajua yeye ni wake, kesha maliza. Mama fulani, mzee fulani, swaumu za Jumatatu na Alhamisi hazimpiti. Yani mzee kwa swaumu huyo, acha acha, kila siku anasalia msikitini, safa ya kwanza, takbiratul ihram, yuko msikitini. Kwa nini? Ni mfumu, ni mtaalam. Yani sheitani akishakudumbukiza tu ndani ya shirki, akishakuingiza ndani ya shirki, anakupangia ibada. Ndo kuna watu mwanamama swala ya duha haimpiti, saizi yuko nyumbani kwenye msala, hata watu wake washajua mama, si mchezo, si mchezo. Naam. Kwa hivyo kisomo chetu, ndio maana Sheikh alisema, mimi nawafurahiaga sana kina mama tukienda kwenye makongamano huko Tanzania, wanakujaga na madaftari na makalamu kari, wenye kuandika ndio wanakuaga wengi kushinda wasikilizaji. Huku kwetu sasa, ukimpata mtu mmoja mwenye kuandika, yani hiyo siku ni dhikri za hatari sana. Mwe tazameni, kuna mwanaandika au moyo wote ni wakina jekone na vijua, basi kuna mapya si yale yale tunayajua. Andika, usisahau. Basi ni kweli unayajua, lakini ukifika nyumbani upate nafasi ya kujikumbusha. Muhimu sana dada zangu, tuzoee hicho kitu. Kikao chochote kile, nenda na daftari, nenda na daftari, andika. Ni kweli kuna watu wananiambia kirohoroho kwamba shia, mimi nakujaga na nani na simu yangu na rekodi eti, Yaani mtu ananiambia kirohoroho hivyo kwamba yeye anarekodi. Ni vizuri, lakini kila siku pakiwa muhanga, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamaa almuhsinin. Hiyo ni maiyatun khasatun, wale wenye kufanya mihanga katika mambo yetu tutawaongoza katika njia zetu. Hakika Allah yuko pamoja na watenda mema. Jitahidi, unaandika kama hii ni nukta moja moja, tunaenda tunasema madhara ya ushirikina. Ilikuwa raha maskini, unaandika moja, tunaanza mbili, unaandika. Amjalala jamani, chunganeni, chunganeni. Kule nyuma kuna mwenye kabisa atalala, kalala kabisa na miguu atanyoosha, sijamuona, lakini msishangae wanaweza wakatokea. Yaani mtu akalala kabisa akanyoosha na miguu, sio yeye bukadogo karibu busaba bunamvamia pale, pigwa mutate.
Unaminywa kisawasawa. Nini asisikilizi ili darasa? Naam, maana kuna wale baadhi ya kina mama wanatumia zile dawa za mapenzi. Sisemi mweye, nazungumza wenye wako nje. Sasa huyo kama yuko hapa, mashaitani wanatia mikono mkichwa, wanajua tayari akitoka hapa anaenda kuvunja kila kitu. Wanaelewa vizuri kwamba kisomo hapa si mchezo. Na mtaniwia radhi, hatupakani mafuta, au sio jamani? Shehe wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa akipenda kuisoma hii ayati, waddu law tudehinu fayudehinun, alafu anafasiri tu maneno madogo, anasema watu wanapakana mafuta nje ya chupa, yani mafuta yamo ndani, wewe unafanya hiyo afu unampaka mwenzako. Unapaka nje, unagusa nje ya chupa, haugusi mafuta wala ufungui, unagusa tu alafu unampaka mtu. Hatwendi hivyo, hapana. Tunakumbushana kiundani kabisa, ili kale kaherizi kako ukitoka hapa unafika nyumbani unafanyaje? Unakaa usiwi na uoga. We ukiigusa hiyo itafanya nini? Itafanya nini? Kwa hivyo tuwe tayari ndugu zangu kupokea ujumbe huu. Adraru ashirk, madhara ya ushirikina. Nambari moja katika madhara ya shirki, ashirku billahi yujibu lisahibihi adhabu llahi jalla jalaluhu fi dunya wal akhirah. Jambo la kwanza katika madhara ya shirki ni kwamba shirki humfanya huyo mtu ambaye ameangukia ndani yake, imekuwa ni wajibu kwake kuadhibiwa na Allah duniani, kaburini, mpaka siku ya Kiyama. Allah lazima atamwadhibu. Na wallahi hakuna watu wenye maisha ya tabu kama washirikina. Wana maisha mazito, wana maisha sio ya kawaida, tabu. Hiyo ni ahadi ya Allah. Allah ameahidi, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikat. Ametangaza Allah atawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washirikina wanaume na washirikina wanawake. Allah katika vituo vitatu duniani hapa Allah tawaadhibu, kaburini Allah tawaadhibu, na siku ya Kiyama Allah tawaadhibu. Ndio maana ninakuhusia wewe ambaye bado umekataa kutoka ndani ya shirki, fanya nguvu zako zote usifi. Fanya nguvu zote usifi. Hata ikifikia unataka kufa, malakul mauti akija, kwepa, kimbia, kwa kuwa ukifa ukaondoka katika hii ardhi, wewe mushrik, kwa Allah kuna mazito yanakusubiri, kuna mazito. Lakini shirki, Allah vipigo vyake huwa anavianziaga hapa hapa duniani. Naokopa kwenda mbali kwa sababu ya muda. Madhara nambari 2, ashirku billahi yusqitu sahibahu wa yahwi bihi min al-izzati wal karamati ila dhulli wal mahana. Fata vizuri, hakika shirki, kumshirikisha Allah, hili jambo la ushirikina humpelekea huyo mushriki, humwangusha huyo mshiriki na kumrusha hewani, kumvua heshima aliyokuwa nayo, minal izzati wal karama, kumtoa kwenye utukufu na heshima, ila dhulli wal mahana, kumuingiza katika uwanja wa kudhalilika Na kuaibika. Ahadi ya Allah. Mtu anatembea na luerizi mkiuno, hana hata haya, ameluvaa, mwingine amelupakatia hapa, eti hii ndiyo kinga. Muislamu maskini, Allah yuko wapi mpaka ukimbilie mwa hivyo? Chukua sasa hiyo herizi uipasue. Washirikina wote akili zao hazina akili. Sisemi mweye, mimi nazungumza wengine. Washirikina wote akili zao hazina akili. Pasua ile herizi, utakutana ndani yake, utacheka wallahi. Pana makucha ya kijorowe, ngozi ya kiburuburu, manyoya ya kimende, yani ushoti ushoti ndo amejaa. Ye amepewa tena, anatoa mamilioni, eti hiyo ni dawa ya kum, ndo kinga hiyo, protection. Wengine amepewa machupa anakazika mbele ya mlango. Wewe umeshazika, umezika, umechimba ukazika, alafu unangoja itakuhifadhi. Akili maskini, akili za washirikina. Kwa hivyo shirki humvua, ndiye maana usishangai mtu anaweza kutoka mjini akenda huko kwa mfumo wake, huyo mfumo hata kiti cha kumkaribisha hana, wallahi. Kanyumba kake ukisirika unakabomoa kwa mikono, hata kasonga ugali ya kukalia hana, na kutandikia kirago hapo kimekojolewa, unakaa hapo. Kisha kwa kuwa umeenda kujidhalilisha, umeenda kumdhalilisha Allah mbele ya kiumbe, kazi ya Allah, heshima ya Allah umempelekea kiumbe, Allah anakuvua heshima. Ni wangapi hata baadhi ya kina mama wanavuliwaga nguo na hao wachawi? Wallahi. Kuna dawa lazima tuiandike hapa kwenye paja lako, sheitani rajim. Naam, ataiandika hapa kwenye paja, alafu ataiandika hapa kwenye paja. Alafu ni wangapi mtu anamchukua mtu mzima? Kuna wakati mwingine unamwona baba mzima anapelekwa na kadada kanampeleka kwenye mto Ntahangwa, eti anaenda kumkosha katoto kana mke au mama mwanamke mzima hana hata haya, anaenda kulosha lubaba luzima maji na lubaba lumeikaa tu, shetani kime eti wanamuosha mikosi. Hizi ni lugha za washirikina, lugha za wacha wametubunia bunia mambo, wakatuwekea mikosi, wakatuwekea bahati, wakatuwekea mikuri, wakatuwekea sijui nini mizimu. Hakuna hata kimoja chenye kiko, hamna. He bwana, basi unaniona mimi ni mimi hapa, ni nani? Ni nani kama sio wewe? Eti walisha kivuli changu walisha kibeba. Kasimame kujua kama tutakiona kivuli. Nenda kujua weye, amka. Lugha za ujinga hizo, wakina Kalamali hao. Sasa Allah ameahidi kwamba atawavua heshima washirikina. Yaani mtu mzima, wakati mwingine usishangae ni mtu msomi, amesoma university, lakini unamshangaa wallah, na yeye yuko kwa wale mfumo anapiga magoti. Mfumo, unaona mambo yangu siku hizi hayako vizuri. Huyu mwenyewe amelala na njaa huyu, jana usiku hakula, hana hata hela ya kununua unga wa nani, hapana, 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 ule mweupe, ule mweusi unaitwaje? Pana ile nyange sasa, ile nyange ile yani nyeusi hana. Kisha wewe unaenda kumshtakia eti maisha yaendi vizuri, ndo akikuona tu anajua wajinga ndio waliwao. Sasa dada, cha kwanza hapa kalete kuku tatu za mutoia, na siku nyingi hali nyama huyu mjinga ameingia, kwa hivyo leo ndo atakula. Utavuliwa heshima, unasimamishwa eti anataka kuchanja. Dada, teremsha nguo hii, dawa tutaichanja hapa kiunoni na hapa chini sijui na hapa katikati ya mapaja, unavuliwa. Hii ni ahadi ya Allah. Umekataa kuwa esclave d'Allah, kuwa mtumwa wa Allah.
Ukijisogeza kwa vingine, Allah anakudeshabille, kwa Kifaransa kizuri, anakudekilote. Ushaona mtu anatembea barabarani, suruali inateremka inaanguka eti, barabarani inaanguka yenyewe, alafu amevaa kashati kafupi, mtu anakuwa anatembea ndani anashikilia hivi. Ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Sikiliza Allah alivyosema katika surati Al-Hajj aya 31. Fata vizuri aya usikie. Allah anasema waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtifuhu at-tayr au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah anasema hakika atakayemshirikisha Allah fakaannama kharra minas samaa, huyo ni mfano wa mtu ambaye kaporomoka kutoka mbinguni, anaanguka, halafu ndege zinamdoko zinamvamia kule na kumdaka, yuko angani, na kisha upepo unampeleka sehemu ya mbali kabisa. Unajua mtu akirushwa na upepo nguo zake zinabaki fasi moja, bali nguo zinamvuka. Ahadi ya Allah, washirikina atawaaibisha tu mpaka urejee kwa Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi kina mama, ni wangapi kina baba kwa ushirikina anaenda kwa mama, kumbe mama alikuwa anampenda tangia zamani. Ana baba amekuja hapa, anaambia kwa kweli wewe nimeambiwa na wanaterme zao zile za uhuni, nimeambiwa na maruhani, terme za uhuni hizo. Watu wanasema ana maruhani. Hicho ni Kiarabu, tuambie ruhani, tuambie ni Kiswahili ana nini? Lakini watu wamechukua chukua hivyo hivyo tu. Sasa mama anamtizama na la, baba nilikuwa nampenda sijampata, kwa hivyo leo amempata. Nimeambiwa na maruhani kwamba dawa yako ni mimi. Hehe, ni wewe ajeti. Hey, mimi ndo nitakupa dawa. Kinyume na hivyo hakuna cha kuwezekana. Na akiwa ni mwanamume amekuja mwanamke mzuri anamuona, sasa safi kabisa, dada, dawa yako hakuna kwa utaipata, kanitafutie mzizi wa jiwe na unitafutie chura kiliofiwa na shangazi yake. Sasa we chura kiliofiwa utakijuaje we? Na huyo mzizi wa jiwe utautoa wapi? Amka. Ukishindwa sasa, mwalimu nitaipata hapa, ambia basi mimi ili niingie, ni msafara mrefu, inabidi nende ujinini niingie kule ndani, lakini kwa kusema nende lazima nipewe nguvu, na wakunipa nguvu ni wewe. Sasa nitakupa nguvu aje? Ni pesa ngapi? Sio pesa, naam, pesa nguvu, wewe ndio utanipa nguvu. Aje, naam, yani wewe ni wewe. Na wakina mama wengi wakuwa wako mbali na Allah, anadondosha nguo zake maskini. Ahadi aliahidi Allah atawavua heshima washirikina. Hiyo ni katika madhara ya ushirikina, ahadi za Allah tabaraka wa taala. Madhara mengine katika madhara ya shirk, ashirku billahi azza wa jalla akbaru kabairi dhunubi. La ilaha illa Allah. Madhambi yamegawanyika sehemu. Kuna madhambi makubwa makubwa na kuna madhambi madogo. Katika yale madhambi makubwa makubwa, kubwa zaidi ya hayo makubwa ni shirku. Shirki ndiyo dhambi nambari moja, na ndiyo maana nikwambieni tangia mwanzo, sheitani akisha kuingiza mwa hiyo dhambi anakugeuza mcha Mungu, anakupa zingine, utafunga swaumu zote, swala za suna zote utasali, utavaa na nikabu, utavaa kanzu na kilemba. Naonaga hata mwanaume kanzu na kilemba akimtoki na vimapete vingi vingi hapa hivi kwenye vidole, mapete hivi ndio nini? Zamana tutisha, atishiki mtu, tunaye mlinzi Allah, hatutishiki. Tutatutisha, hatishiki mtu kabisa. Kuna watu tu endelea endelea, zungumza mawaidha, kazi yako, kazi yangu nini? Utanifanya nini? Hakuna. Wewe unaweza ukafa ghafla. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, nafsi haiwezi kaondoka duniani isipokuwa biidhnillah, kwa ruhusa kutoka kwa nani? Kwa Allah. De kitaban muajjala, kwa wakati aliyonipangia Allah. Hawezi kunipunguzia hata dakika 5, huwezi. Ondoeni uoga, ondoa uoga. Hivyo ni katika vipigo tutakisikia katika madhara ya shirki. Kwa hivyo ukifanya shirki, jua ya kwamba umepitiliza mipaka yote yote kabisa, tofauti na mwenye kuua, tofauti na mzinifu, tofauti na mwizi. Madhambi yote yako chini, shirk ndo namba moja. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anazungumza na maswahaba, akaanza harfu tambihi. Sikiliza, ndio maana nimeanzia namfuata Mtume, maana ukizungumzia tu shirki watu watalala, watalala tu bukadogo natambaa hapa chini, twatewe tumevamiwa, unasikia usingizi unakuwa unaenda kuyumba, mwisho unasegamia kimambazo unakwenda. Mwingine kabisa analala kabisa na miguu ananyoosha. Astaghfirullah. Hongereni, naona mwe mko macho nyinyi wote isipokuwa mtu mmoja tu. Nimemwona mimi, nimemwona mkono wangu wa kusoto mimi. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Hichi kisomo ndivyo kilivyo, na kuombeni usichukii tu, maana kuna mwingine anasonya kinafsi nafsi. Mimi nilikuwa najua utazungumzia peponi, utaipata pepo kabla unaoko mushiriki. Tusipakani mafuta kwanza haki ya Allah. Msikilize Mtume anaanza na harfu tambihi. Ala, sikiliza, hiyo ni harfu tambihi. Sikilizeni jamani, wenye kulala wafanyeje? Waamke. Ala unabbiukum biakbari lkabair, enye maswahaba zangu sikilizeni, hamtaki nikuelezeni dhambi kubwa zaidi ya zile dhambi kubwa? Akbarul kabair. Hamtaki nikuelezeni biakbari lkabair, dhambi kubwa ya zaidi ya zile dhambi kubwa kubwa yazo. Maswahaba wakamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kayasema hayo thalathan, mara tatu, ili kuwaamsha. Anaelewa kitu gani anazungumzia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qalu bala ya Rasulallah, maswahaba wakasema ndiye, eye mjumbe wa Allah, tueleze ni kitu gani hicho? Qala, Mtume akasema al-ishraku billahi, namba moja ni kumshirikisha Allah, wa huquqi lwalidain, na kuwaasi wazazi wawili. Wajalasa wa kana muttakia, Mtume akakaa, alikuwa amechuchumaa, akaendelea anasema shirka, anazungumzia ala wa qaulu zur, na maneno ya uongo. Aya nyingine imekuja baadaye, lakini kwanza alishraku billah, kumshirikisha Allah. Ukigusa hapo umekwenda na maji. Tutakuita sisi hajati. Ndo nini hajati? Na we ni mfumo wako ni hajati, lakini ni wana watu wameogopa kusema te. Niacheni mimi niseme, na mwa hamtaki. Ameenda Maka na Alkaba washaka, tunasema katika lugha yetu tamu, Alkaba akaigusa, lakini ni mfumo. Huyu amefanya turisme, ni msafara wa nini? Turisme. Kiswahili tena ni hatari hapa, ni matembezi tu wa kitalii. Naam, huyu kafanya utalii kabisa. Maana ukifika huko katika nchi ya Saudia, Allah tunamwomba ahifadhi, atuhifadhie nchi zetu za Kiislamu. Kuna nafasi kwenye basi pako, unafika kwenye njia mbili roundabout, moja inaendelea, nyingine inakata mkono wa kushoto. Wameweka pale musahafu, picha ya musahafu mkubwa, alafu pameandikwa pale Hii njia ya kwenda huku ni ya wasiokuwa Waislamu. Naam, wallahi, na Waislamu endeleeni huku. Kumbe kuna nguvu ya Kiislamu, kuna nafasi makafiri duniani na pesa na visa na pasipoti, lakini kuingia hawaingii. Njia inaonyesha wasiokuwa Waislamu endeleeni huku. Sasa huyu ni kafiri kajificha ndani ya nini? Ya Uislamu. Tunamhukumu Uislamu wake wa nje, ameenda mpaka Maka, lakini huyu ni mtalii, ni mtalii. Wallahi dada zangu, tusibembelezani nikakufanyeni khiana. Ukidumbukia mshirki umepoteza kila kitu. Kwa hivyo dhambi kubwa zaidi ya zile dhambi kubwa, ya kwanza ni shirki. Haya ni katika madhara ya shirki. Wa min athari wa adrari shirki billahi azza wa jalla, na katika athari mbaya na madhara ya ushirikina wa kumshirikisha Allah, annahu ni kwamba hiyo shirki yuhbitu jamia al-a'mali fala yanfa'u ma'ahu amalun mahma azuma sha'nu. Allahu akbar! Katika madhara ya shirki ni kwamba shirki huporomosha matendo ya mja yote, hakuna hata kitendo kimoja kitachomfaa. Jenga misikiti zero, saidia mayatima, lea mayatima zero, nenda Maka zero, sali visimamo zero, funga mwezi wa baraka wa Ramadhani zero. Kila utachokifanya hakuna hata kimoja kitachokusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Shirki, usijidanganye sawa wewe te. Basi Allah ni mwingi wa huruma. Tena mashehe wanatuambia kwamba sio mdhulumati, wengine wanatoa na aya faman yamal mithqala dharratin khairan yara. Yeah. Naweza kuwa nimekosea huku lakini haya akaniokoa. Ukiangukia mshirki hakuna kitendo kitachokufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Shirki ubaya wake sio kwamba imeporomosha kile kitendo chenyewe umefanya tu. Yaani ukifanya shirki, shirki inarudiaga nyuma. Swala zako zote ushaga sali inaziporomosha, hija zako ushaga hiji inaziporomosha, sadaka ushagatoa inazivuta, mambo yote mazuri ushagafanya yagwiza n'ubusa, multiplier par zero egal zero zero. Usijidanganye. Wewe umetaka mume wako akupende, ukaenda kutafuta dawa za bahati, unanue, nataka anipende mimi mwenyewe tu, uko na jirani we mwenyewe utampata huyo mme umkose Allah. Wallahi, umepata nini? Kuna dawa inaitwa nani? Mvuto. Dawa inaitwa mvuto. Kuna majani eti wa binti anajipaka asubuhi, anayafikinya hivi, kisha anajipaka, ananuia. Ni juu nishakuwa mzee, ningekuwa na kijana ningekwambia ninuie mimi, lakini nishakuwa zangu mzee. Ndio kama unuia Abdul Jabbar hapatikani. Toka nyumbani umeshapiga pale mbele ya mlango, bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Mashaitani yenyewe anaambizana ule uqiya wakufia, ule ameshakingwa ameshatoshelezwa, usimsogelei. Naam. Sasa wewe na dawa zako za mvuto umemkataa Allah, umeelekea huko, umekwenda na maji, dawa za bahati. Maana pana maneno ya ushirikina, eti bahati. Ukimuuliza mtu bahati nini, haijulikani. Sijui kama tena ana kichwa kizuri, mwenye kabongosheni nani? Kichwa kizuri. Sasa mwenye kabongosheni ndio hana bahati. Kuna mtu ana kichwa kamechongoka huko, na yeye tuseme acheni hizo lugha za kishirikina, hakuna. Kila kitu kinakwenda kwa makadara, ilipangwa na nani? Allah.
Wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah anatangaza kila kitu kimepangiliwa, hakuna kwenda pembeni ya programu za mbinguni. Asikudanganyi mtu atageuza, subutu, atapita wapi? Jamani, hakuna wanyamelala, tizameni, chunga. Kwa hivyo katika madhara ya shirki huporomosha matendo yote, na kikubwa chenye kinaporomoka anapofanya mtu dhambi ya shirki, katika cha kwanza kinaporomoka Uislamu wake unaporomoka, anabaki mkanzu na kilemba na kofia na suna na nini na nini, lakini si tena Muislam. Anabaki mjilbab na nikabu na magaa na nini, lakini si tena Muislam. Imeporomosha shirki. Msikilize Allah anavyosema. Sikiliza Allah anasema katika Suratu Az-Zumara aya 65 na 66, Allah anasema walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkafirin. Allah anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia maneno mazito, min alkhasirin, anamwambia maneno mazito, walaqad uhiya ilaika, tulikufun. Tena Allah anaanzia kwenye ngazi za juu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wa chini tuelewe uzito wa hilo jambo. Walaqad uhiya ilaika, tumekufunulia bila shaka wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na tuliwafunulia mitume wote waliopita kabla yako. La in ashrakta, ukithubutu kutushirikisha, anaambiwa mtume la in ashrakta ukipima kunishirikisha, Allah anamwambia mtume la yahbatanna, lamul qasam na nunu tawkidi thaqil. Allah anakula kiapo na kutilia mkazo bila shaka, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka, wala takunanna, na bila shaka utakuwa miongoni mwa watu utakaopata hasara. Ikiwa kaambiwa hivyo mtume, we ng'ang'ania na irizi yako tu, ng'ang'ania, bakia nayo, utapata hasara duniani na akhira. Hasara duniani na akhera. Tupa, tupa, Allah yuko, Allah yuko. Jivunie Allah, jivunie Allah, jitape kwa Allah, rejea kwa Allah, uone mademonstration de force gisi Allah anavyojitangaza. Rudi kwa Allah, achana na kachupa kako. Wamekupa kachupa unatembea nako eti aka ndo kana kuchunga. Allah yuko wapi? Ukipima kufanya shirki, anaambiwa mtume, matendo yako yote tunayaporomosha. Acha hiyo. Allah akasema tena, waqadimna ila ma amilu min amalin madha faalna faj'alnahu habaan manthura, tutayakusanya matendo yao yote waliotenda hao washirikina mazuri, hija, walijenga misikiti, wakajenga masomo, wakafunga Ramadhan, wakafanya mambo mengi mazuri, mpaka watu wanakuwa na wakadiria fulani, yaani tu kinachomzuia kuja peponi ni pepo, ni kifo tu. Kumbe ni mushiriki, anaerizi huku, kumbe ana kanyumba kake uwane, anatambikia guterekera, aracagendera muri izo nzira, bado anatembea mwa hizo njia, ana kanyumba kule uwane kama msonge wako hivi, wanaendaga pale wanasema sema ngware wakura mbele, pana wababu na wababu mle ndani, babu yako shagaoza idhaman nakhira, ni mifupa mitupu. Eti wewe ungaliki na babu yako pale mkale kanyumba, hamna bali mkale kanyumba na mashetani tu. Sasa wote wenye kutembelea mwezi, Allah anasema pamoja na mazuri walioyafanya tutayakusanya, faja'alnahu haba'an manthura, tutayafanya ni mfano wa mlima wa vumbi wenye kupeperushwa na upepo. Madhara so, unaona Ramadhani umefunga mwezi mzima, kama unaherizi dada yangu nakwambilisha ukweli, kaka yangu nakwambilisha ukweli, kama we unaherizi, kama unatembea kwa wafumu, kama una mambo ya sijui za bahati, kama we una habari za mikosi au sijui ana mikuri na mizimu au sijui ana nini na nini au sijui dawa za mapenzi, kama wewe uko mwayo mazingira, swaumu yako mbele ya Allah habaan manthura, ni vumbi Yenye kupeperushwa na upepo. Allah, tunakuomba tunusuru. Ndiyo maana tunakumbushana, tunazinduana ili tuamke, jishtua mapema kabla bado. Haya ni katika madhara ya shirki. Miongoni mwa madhara ya shirki, faqdul amni wal ihtidai fi dunya wal akhirah. Katika madhara ya shirki ni kupoteza amani na uongofu duniani na akhera. Hautokuaga na amani, hautokuaga na amani. Nikifika hapa wanabushra wanasubiri maneno nitakayosema, nayasema, nayasema tena na kesho nitafanyaje? Nitayasema. Na kesho yake nitafanyaje? Nitayasema. Naam, hautopata amani maadamu wewe ni mushriki. Kila kitu kitakusumbua. Uoga unakuaga ni mwingi kwa washirikina. Wallahi, akilala tu ameota tu, Sheikh, nakwambia nimeota watu bufupi bufupi unanikimbiza, sasa unataka nini? Nimeota watu warefu warefu, nikaona mtu mrefu, sioni kichwa, sioni miguu. Unamsikiliza tu. Sasa doni si ndoto, Sheikh, sio bure. Kama ni mushiriki basi na nyumba atahama. Panya inaweza kamhamisha nyumba. Panya inapita mara ya pili vya hii panya sio bure hii. Kuna mkono wa mtu hapa, weka na wambuzi, weka na mkono wa mbuzi. Hautopata amani maadama we ni mushriki. Ni ahadi ya Allah, hatokupa amani. Wenzenu sisi kuna mazingira yakibadilika usiku ndo tunasinzia, inakuja paka uani, inaanza inageuza sauti, maua maua maua, inakuita kwa jina lako maua. Nimesisimka shehe. Umesisimka nini? Ni paka iko anajifanyia zake mambo yake, inaburudika. Sasa paka imegeuza huko, mbwa barabarani yenyewe inageuza sauti, ya Allah. Pana zile lugha za uchivi za uongo. Ni uchivi. Uchivi ni nini? Uchivi ni vitu gani? Mnabunibuni vitu vya kututisha, hatutishiki. Hii mbwa imelia huko, panakuja kihuna juu ya nyumba sasa. Hi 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 hi, bas bas. Mtu ana Sheikh, hata wafanya mimi siishi mwa ile nyumba siwezi, nipe nayo bana, nipe nayo, nipe Sheikh, nenda. Sijapataga mtu wa hivyo mashallah. Fika pale mbele ya mlango naanza piga surati al-Baqara, misile zile za mbinguni Al-Baqara. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba ambayo imesomewa surati al-Baqara siku tatu usiku na mchana, mashaitani hawaingii. Suratul Baqara. Unakutana familia nzima, hakuna hata mtoto mmoja anajua, hata mama, baba, watoto, hakuna hata mmoja anajua kusoma Qur'an. Wallahi, watu wanaishi na Qur'ani ya mzaire tu, idina sirata wali mushtaki, yani Qur'ani za mzaire mzaire tu. Maajabu wanayofanyia matatizo ya Waislamu. Mtu anasoma Qur'ani, ukimsikiliza unajiuliza hii ni Qur'ani nini nini, unashangaa. Sasa vikijikusanya paka uani, mbwa barabarani, kihuna juu ya watu, wanajua basi watu wameisha. Kwa mtu mwana tauhid mwenye kumjua rajulun arafa Allah, mtu ambaye amemshamjua Allah. Ukikusanya hivi vitu vitatu ni kaswida, sio kaswida hiyo? Maana paka huku uani ni solo, imbwa huku nje ni katikati ya solo na kihuna huku juu ni baz, mbwa ni kati ya solo na baz. Ukiunganisha ni kama alivyosema yule kafiri anaitwa Jean-Jacques Rousseau 18e siècle kule, walitusomesha somesha wa jamaa jamaa mambo yao huko, eti la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, kwamba mziki ni yale ni son uchanganya masauti ili asikilizike vizuri kwenye masikio.
Sasa chukua huku maua maua, chukua na kule nje, chukua na juu ya nyumba, haujalala, haujasinzia, unalala usingizi wa baba harusi na mama harusi, lakini washirikina hapo hawalali. Nasisimka, nasikia mwili wote unasisimka, umejichanganya mwenyewe mwenyewe. Allah ameahidi alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm. Sikiliza, wale waliomwamini Allah kisha hawakuchanganya imani yao na dhulma. Dhulma imekuja hapo kwa maana ya shirki, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Hawakuchanganya imani na ushirikina. Allah anatoa zawadi exceptionnel, lahumul amn, hao watapata amani. Ulaika lahumul amn, hao watapata amani. Wahum muhtadun, na watakaokuwa wameongoka. Allah atawapa amani. Kwa nini? Wamemkubali yeye Allah tabaraka wa taala, wamemkubali hata wakati mzito. Allah yuko pamoja na wewe. Allah anakuondoa wasiwasi. Washirikina watateseka, watapata shida kwa ahadi ya Allah tabaraka wa taala. Ameahidi ya kwamba hawatopata raha. Naam, kila mushriki Allah amekula kiapo, hautopata amani. Amani Allah ameiandaa kwa wale waja wenye kumjua. Ndiye maana mushriki wana vitu vyao. Sheikh, nimesikia kichezo hapa kudicho, kichezo sijui kumkono, kichezo sijui kumguu, wakapanga na maneno yao, wajanja watu, eti hichi cha kumkono utapata hela. Weye, kaibe tazitoa wapi? Eti kichezo cha kwenye dicho utalia. Una hamu ya kulia? Una hamu. Allah katika majina yake ni Almumit, ndiye mwenye kutoa kifo. Una hamu ulie? Una hamu? Chezo lugha za kishirikina. Bana, kichezo cha kwenye dicho ni damu imegongana tu, unatupililia mbali, roho baridi, kihuna kinalia. Kwa Wakongomano wanafanyaje? Hawakishiki, kipigwa kisu, bismillah, Allahu akbar, saa sita nakula na nini? Na ugali. Alafu nasikia kina mnofu, kihuna nasikia kina mnofu, ni juu tu, sijui kama kisheria kinaliwa akiliwi, kinaliwa. Watu wasiwasi, ndege pana kandege usiku wanakaitaka kandege nani, kandege sijui uchimvi, kakilia tu, umekasikia? Umekasikia nini? Ndo kameamka. Wewe umeshinda mchana mzima uko unaongea na mwenzako kaamka. Acha kujichanganya, acha kujitia wasiwasi, acha. Ni ndege hii inalia, eti ndege ya uchimvi. Ehe, nakumbuka jina, pana ndege inaitwa kakatasanda. Hey, pako hiyo ndege she inaitwa kakatasanda. Iki watu wanasisimka, eti kesho watakata sanda. Mna hamu kukata sanda? Mtaikata kama mna hamu, mtaikata. Watu wamejichanganya, uchimvi, sijui maneno ya uongo uongo, watu wamebunibuni tu. Nini shirki? Ahadi ya Allah hatuwapa amani. Watu wa tauhidi, hizo habari hatuna Sheikh. Oh, sijui mikosi hamna, oh, sijui machensi hamna, oh, sijui ni uchivi hamna. Mambo yote tunayarejesha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa Allah. Kwa hivyo hizo ni ahadi za Allah tabaraka wa taala. Ameahidi washirikina ya kwamba hatowapa amani. Allah tabaraka wa taala amewaahidi washirikina kwamba hatowapa amani. Na hao katika madhara ya shirki ni khasaratu dunya wal akhirah wal bu'd wad dalal an tariqi almustaqim. Washirikina, katika ushirikina madhara yake ni kupata hasara duniani, watapata hasara kaburini, watapata hasara siku ya Kiyama. Halafu Allah tabaraka wa taala hatawaweka kwenye njia iliyonyooka.
Ndiyo maana mtu akishazamilia mshirki anakwambia waachane na wao mashewe haya, waache, ni politiki hiyo, basi ni dini, ni politiki. Mama fulani wewe nakwambia mimi mme wangu nimeshamshika iko hapa. Wewe ni mwanamke sheitana huyo, eti mume wake ameshamshika iko hapa. Awe mke wa pili, majani yataota hapa. Aniache mimi, majani yataota, yataota, yataota. Allah wetu tunayemwamini sisi, idha arada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah, wewe unataka majani, atayaotesha. Ni wangapi waliojivuna bilishindikana? Nakumbuka mimi niko naamua kesi, rafiki yangu, wallahi bado ningali kijana, ndoa niko na nimeshazaa mtoto mmoja tu. Rafiki yangu na yeye ameshazaa mtoto mmoja, mke wake shupavu wa kupitiliza, ameniitisha twende kuwafanyisha sulhu. Nafika kwenye mlango akanitizama kuanzia juu mpaka chini, kuanzia chini mpaka juu, akanisonya lolo msonyo lwa hatari, akaweka pembeni. Eti niliwaza umemuita Jibrili, kumbe ni huyu. Ungemuita malaika Jibrili. Sabotage, yani alinisabote, alinidharau kupita kiasi, lakini tuwe twarabimenyereye, tushagazoea hayo haya, hatu panic. Nikaingia mpaka ndani, tukawa tunazungumza na mwenzangu, yeye amejikalia zake pale tu, fanyeni mambo yenu yote. Huyu bwana huyu kutoka mwa nyumba hatoki, kusema hatosema, nachotaka ndo atachofanya. Kweli eh? Haya bwana, haya. Basi naambia ndugu yangu bwana, kila siku piga surati al-Baqara, anaiporomosha, piga Bakara kila siku, piga Bakara kila siku, piga Bakara kila siku, piga Bakara kila siku. Siku moja wapo nasikia ananiambia Sheikh, maana uwani kwenye alikuwa anaishi watu wote walikuwa wanamchukia juu ya mwanamke, yaani anamdharau, anamdhalilisha, hasemi. Basi nitafanyaje? Bado nampenda. Watu unajua kichefuchefu kwa wenye mke anamfanyia mme. Piga surati al-Baqara, piga Bakara, mtu anaanza kuamka. Siku moja nasikia ananiambia Sheikh, mimi naona mke bwana, naona amenidharau si leo, sasa nataka nitafute mke mwingine. Nikamtizama kwanza, nikasema mambo hayo, wewe ni Allah Allah tu. Anaambia nani ataoa hapa? Weye niko hapa mimi, mtoto wa fasi fulani, siisemi. Kuna watu fasi yao wanaikaga wanajigamba, mimi nimetoka fasi fulani, mimi kaulize kwetu sisi hakuna mchezo. Nikamwambia tuna Allah, tunaye Allah. Na mimi nakwambia dada yangu, kama ndio hayo imekuwa ni upinzani, nakupa ultimatum, mnasema nyinyi wa Faransa, nakupa muda, kama sio leo ni kesho tunaingiza harusi hapa, na tukiona wewe tutakuacha hapa na tutapanga ingine nyumba pale wewe. Akaniambia mwende ni she kasome musafu mwanzo mpaka mwisho hapa, huyu hakuna. Namtizama dada, nikamwambia timu mbovu, timu mbovu hizo, tuko na Allah. Hichi ni kisa hai. Baada ya siku kijana akaniambia, bwana Sheikh, nimeshapata mchumba. Kaambia twende twende kwa na dada huyo, tukabisha hodi bwana, tumekuja hapa kijana wangu, zile lugha za mjini tena tena, nataka kuzaliwa hapa, kuna mwenyewe wazee akatambia karibuni karibuni. Ni nani? Akasema ni mwenzangu. Ati mashaallah, karibu karibu kabisa, pangeni kabisa shekhe, tuko ridhaa. Mmemtafuta nani? Binti fulani. Akaitishwa binti, nimeridhika. Dada kwenye yuko ananiambia haya yote mnafanya tu hiyo tu. Alikuwa na kile Kiswahili kile cha usutwa usutwa, ni pati gazeti, eti ni sinema mko mnacheza tu, sio ukweli huyu. Nikaambia kijana, tuliza roho, sisi hapa Shirki tuwabaishe, tuko na Allah jamani, tupeni herizi, tupa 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 bumachupa, tupa vikaratasi, tupa mazindiko, rejea kwa Allah upate maraha, upate starehe, maisha ya uhakika wallahi, ya kuishi ile inaitwa maiyatullah, kuishi pamoja na Allah. Tukapeleka mahari, tukafunga ndoa. Mimi ndo nilikuwa wali pale, nilikuwa pale mspichi pale kwenye ndoa nini kila kitu. Haya, umekubali, nimekubali, umekubali, nimekubali. Takbira zinaporomoka pale, tumtie mgari. Sasa kumbe mimi sina habari, watu mwa ile barabara kwa roho mbaya wako nayo kwa ule mtoto mwanamke. Unaona shirki ubaya wake, watu wanamchukia na mnavyo alivyomtesa yule mwanaume. Kumbe wamepanga eti wakati wa kwenda nyumbani tupite pale mbele ya mlango. Ah, jamani, mimi sina habari, tumeikaa najua tunaenda tu nyumbani, naona tu wamekata pale mbele ya mlango. Kufika tu pale tu wakaanza klakson. Mimi nilikuwa nimewakata, hakuna vya sone, sio mpaka mpige nani, pe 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 pe, wakasimamisha gari mbele ya mlango pale. Dada akatoka, wanampepea hivi, olele. Alilia huyo mtoto mwanamke, alilia. Asubuhi yake namuona nyumbani, alafu ametulia. Ametulia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Na sisi tumeambiwa, tumefunzwa na mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtu akija na sura ya huzuni mpokee kwa sura ya huzuni, na akija kwa sura ya furaha mpokee kwa sura ya furaha. Dada akaja kwa sura ya huzuni, nami nikampokea kwa sura ya huzuni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu dadangu, dada yangu katika imani, nifanyaje? Karibu dada. Shekhe, machozi. Shekhe, wa kweli machozi. Cha kwanza naomba samani. Kaambia dadangu, usijali, usijali, naomba samani, nilikuvulia heshima na nini. Sasa shehe, sijui tufanyaje. Kama mimi sijui tufanyaje tena, amesha oh. Sasa mimi sasa naye nikamwambia wewe si bi mkubwa, wewe ni bi mkubwa, heshima yako iko pale pale. Hata atakuwa anakuja kwangu, ambia atakuja. Ambia basi shehe, nashukuru kwa hilo, unaenda umwambie sio aniache. Unaona niko na watoto, naambia hawezi kukuacha. Kwa ametulia kwa heshima na adabu. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Kisomo changu naona nimeenda mbali sana. Ashirku billahi azza wa jalla a'dhamu dhulm wa ashaddu al-iftira. Shirki dada zangu, shirki ndugu zangu, ndiye dhulma nambari moja unakuwa umemfanyia Allah. Alafu mtu akifanya shirki amefanya dhulma mara tatu. Moja, amedhulumu roho yake, kaidhulumu nafsi yake, ameiweka nafasi sio nafasi yake, na kubwa zaidi kamdhulumu Allah, haki ya Allah amempelekea kiumbe. Kwa hilo kosa na uzushi wa hali ya juu, Allah tabaraka wa taala ameapa. Sikiliza chiki hapa, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kisha Allah akasemaje? Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, atakayeangukia mdhambi ya shirki ameleta uzushi wa kupitiliza, amefanya dhambi isiyokuwa na mipaka. Na ndiye maana Allah akawahukumu washirikina akasema, na ni katika madhara ambayo nitakayomalizia katika siku yetu hii ya leo, ashirku al-akbar, shirki ile kubwa, la yaghfiruhu Allahu idha mata sahibuhu qabla taubati minhu wa yuharrimu alayhi aljanna. Mtu akifanya shirki, umeenda mdawa za bahati, dawa za mapenzi, dawa za biashara, dawa sijui za nini, ushirikina wa kupigisha ramli, sijui mkibabo, sijui mizimu, sijui kutambikia, hizo aina zote ukizipitia emo, Allah tabaraka wa taala anasema wewe umefanya dhambi kubwa. Sikiliza ambayo amekuandalia, ukifa bila kutubu. Sikilizeni ndugu zangu, ukifa bila kutubu, Allah anasema inna Allaha, hakika Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hatomsamehe aliyekufa na dhambi ya shirki bila kutubia. Ukimwona mtu wanampeleka kuramli anafia kule, maskini huyu, kama mkosi ungekuaga tungesema ana nini? Ana mkosi, lakini mkosi hauwaki. Yaani mtu akifa amefanya dhambi ya shirki, Allah hatomsamehe abadan, Allah hatomsamehe huyo. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anaweza akasamehe madhambi mengine kwa mtakaye, anaweza akasamehe madhambi, lakini shirki Allah aweza akamsamehe. Mbaya zaidi, sikiliza hii aya nyingine, Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemuharamishia pepo, yani kuingia peponi mushiriki kwake ni haramu. Ndio maana ikaja mzingine aya, hatta yalijal jamalu fi sami alkhiyat, labda ngamia. Ngamia mnaiona inashinda ng'ombe, ngamia ipite mtundu la shindano. Sasa wewe kachukua punje moja tu ya maharage uipitishe mtundu la shindano, punje, acha ngamia au ng'ombe au mbuzi, ngamia apite mtundu la shindano, mushriki. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu ulikuwa ni ujumbe wangu, nilikuwa napenda nikufikishieni, nijifikishie mwenyewe na nikufikishieni na nyinyi. Tuwe na tahadhari. Ukikosea kwenye shirki hakuna chenye umebaki nacho, hakuna. Na ndiye maana katika akida yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, akifa mtu amefanya dhambi zingine zote lakini hakufanya dhambi ya shirki. Sijawahimiza watu wafanye dhambi, lakini naeleza imani yetu sisi na akida yetu. Akifa mtu amefanya dhambi zingine zote lakini hakufanya dhambi ya shirki, hatoishi motoni milele. Allahu akbar, hatoishi motoni milele, ataadhibiwa miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka, lakini deliberation itatokea tu, msamaha wa Allah baada ya miaka. Allah anawatuma malaika ndani ya moto, wanamkuta mtu mwili mzima ni kama vile kaa limegeuka lekunda, mwili mzima ni moto, amechomeka. Watamjua tu kwa atharu asujud, alama ya kusujudu hii, hata jahannama haiunguzi. Na ndio maana Ijumaa yangu ya jana nilikuwa nikisoma kinaitwa ladhatu asujud, utamu na uhondo wa kusujudu. Kwa hivyo watamtoa tu ndani ya moto maadama hakufanya dhambi ya shirki. Lakini mtu alifanya mazuri mengine yote akafanya na dhambi moja ya shirki akafa bila kutubu, ataishi motoni milele na milele. Allah tunakuomba tuhifadhi na tunusuru. Ndiye maana namalizia kwa hili neno, anaweza mtu akaingia peponi kwa imani bila matendo. Ameslim leo, katoa shahada, kafika hapo nje, gari kamgonga, anaenda zake peponi kwa imani bila hajasoma Qur'ani, hajaswali, hajafanya nini. Allah kwa ile la ilaha illa Allah aliyotamka, Allah anamuingiza ndani ya aljanna. Lakini na anaweza mtu akaingia motoni kwa ajili ya dhambi inaonekana ni ndogo. Mtume akasema aliingia mtu motoni kwa ajili ya nzi. Nzi ilimfanya mtu aingie ndani ya moto. Kafika kwenye mpaka, wakamzuia nchi ya kishirikina, wakaambia sisi mbele ya kuingia mwinchi yetu kwanza lazima uchinje kwa ajili ya sanamu yetu. Jamaa akasema mimi sina mbuzi. Wakasema tafuta takatoka mbuzi, sina hela. Wakaambia tafuta hata nzi uchinje tu bismi sanam, kwa jina la ile sanamu basi. Lakini matokeo Allah alimuingiza motoni kwa ajili ya nzi. Shirki ndugu zangu ni dhambi iliyokuwa kubwa. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabi Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.